Nimechelewa eh?
Wewe unaonaje? Maana umeniambia nikusubirie nyumbani. Nimekusubiria wewe mpaka nimechoka, ndo narudi sasa hivi. Sasa mbona umeniweka muda mrefu? Au kwa sababu ni ex wako ndo unanifanyia vitimbi kama hivi Sophie?
Yaani tatizo Abi wewe unashindwa kuelewa. Unajua tuna safari. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale kwenye kikundi nikakuta kuna mdada anasuka watu. Nikaona kidogo anistiri na mimi aniekeke sawa.
Sophie, kwa hiyo safari ya kwenda kwa mganga ndo usuke nywele kama tunaenda katika kitchen party?
Yaani Abi sio unashindwa kunielewa nini? Mtu sio mbwa Abi. Kwani mganga sio binadamu jamani?
Basi sawa, hakuna budi kwa sababu mimi ndo mwenye shida. Nitakusubiria tu.
Basi wewe nisubiri dakika 2 tu mimi nakubadilisha nguo hapa afu tunaondoka. Nakuja hivi. Umesikia? Twende.
Lakini una uhakika nitapata msaada huko tunapokwenda?
Wewe twende utajionea huko huko.
Mwanajini yelele, mwanajini. Alola chinu alola kutachua tetema, kusungana masomo, mwanajini. Pele penyende walola dewa mdemu atema kunyanza kuvagulu tuvawanda. Asante. Karibuni kwa Ngonde, Ngonde Kimamula. Nilishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa.
Mganga, nimesikia uwezo wako mkubwa sana ulionao. Natumaini unaweza kunisaidia tatizo nililonalo.
Kweli mganga anahitaji kinga. Kwa sababu pale anapoishi kwa ndugu yake anamiliki majini.
Asante. Kijana, tatizo lako sio kinga tu. Nimekutizama vizuri sana kwenye konomita yangu. Nimegundua kwamba hata uko chini wajukuu wamekatwa.
Ndiyo mganga. Vipi naweza kupata dawa ya kuwarudisha wajukuu?
Mbona sielewi? Wajukuu tena?
Asante. Ameshajua nazungumzia nini.
Ndiyo, naelewa mganga. Ninachohitaji kinga na dawa ili mradi niweze kuwarudisha wajukuu.
Kanyelele ndombwela, nani kwene ndakulombwela, kanyelele ndombwela, ndakulombwela. Asante. Sasa kijana, hii dawa inaitwa mfindo findo baba. Sawa? Inaitwa nini?
Mfindo findo.
Utatakiwa ujipake, kisha umpake huyo jini. Lakini kama utashindwa kumsogelea huyo jini, itabidi umtumie ndugu yako. Atakapogusana na huyo jini, basi baba, wajukuu watarudi kwako. Na hii nyingine baba, hii ni kwa ajili ya kinga yako. Yaani ukisikia skankaga, ndio hii hapa. Inaitwaje?
Skankaga.
Asante.
Asante mganga utusaidia. Make sure narudishia hela yangu.
Sawa mama.
Sawa, mnaweza mkaenda, sawa? Teke zako kaandazi. Kakosi kubyowa. Kabyowela bana. Bakingi bachola. Teke zako kaandazi. Kakosi kubyowa. Kabyowela bana.
Kuna kitu unanificha.
Kitu gani?
Nilisikia wewe na mganga mnaongea kuhusu wajukuu.
Ah, unajua Sandra amenipa adhabu baada ya mimi kukupeleka nyumbani.
Adhabu gani?
Amenifanya flati.
Nini? Mbona sikuelewi?
Namaanisha amechukua muhogo wangu wa jang'ombe.
Ah?
Kwa hiyo unanicheka au?
Hapana, hem tuone kwanza.
Unaazimu nini?
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia hata nikikupa bure huwezi kuchukua? Hmm? Eti sema basi kitu.
Unajua Sofi sio poa.
Sandra amekusakafu.
Huyu wapi samaki ameenda kuchukua feli? Maana muda wote hajarudi mpaka sasa hivi.
Samahani, nimekutana na masela hapo, stori zikawa nyingi kweli yani.
Umenipanga kweli. Hao samaki wapo wapi sasa? Kwa sababu umetoka hapa umesema unaenda kuchukua samaki, umerudi mikono mitupu.
Shit. Nimesahau.
Lil, kweli ni funga mwaka. Ungekuwa mdogo kidogo tu leo ningekupiga makofi.
Nisamee bro.
Unazingua bwana.
Oh, Zumba. Vipi?
Safi tu. Hivi una taarifa za msiba wa Bibi Migomba?
Nini? Bi Migomba?
Ndiyo, kwa sababu mwili wake umekutwa hapa njia panda hapa. Hapa chini ya mwembe, huku ukiwa umevalia mavazi sijui ya kiganga sijui ya kichawi yale.
Ina maana alichokisema Suzi ni kweli, mama yake ni mchawi?
Na hisi inawezekana, maana Suzi bado hajafika msibani na kwenye simu hapatikani, na baadhi ya ndugu ambao wamefika msibani pale hawana taarifa za Suzi.
Mungu wangu, mbona makubwa haya?
Mimi nikajua labda utakuwa unajua wapi alipo.
Hapana. Toka ile juzi nilipokuwa namtafuta bado sijaonana naye.
Basi sawa, acha mimi nitangulie msibani.
Sawa, wewe tangulia, ngoja nikabadilishe nguo na kuja.
Ah, sawa. Kipara upo? Maana wiki sasa mwanangu hatujaonana.
Nipo ndugu yangu. Vipi harakati zinaendeleaje?
Ah, safi tu. Vipi? Unatoka msibani eh?
Msiba? Msiba wa nani tena?
Si msiba wa Bibi Migomba?
We, huyu Bibi Migomba mama yake na Suzi?
Ndiyo. Na hapo nilipo hapo naelekea msibani. Je, una taarifa zozote kuhusu Suzi?
Suzi kafanyaje tena?
Suzi toka juzi hajulikani wapi alipo. Na Winnie amejaribu kumtafuta hajamuona. Hapo nilipo nimetoka kwa Winnie. Amesema wiki sasa hajafanikiwa kumuona. Na msibani huko bado hajafika.
I say. Kiukweli mimi sina taarifa yote kuhusu Suzi wala msiba wa mama yake.
Ndio hivyo.
Basi ingekuwa vizuri tungeongozana huko msibani.
Sawa, twende.
Sijui nimwambie Kipara ukweli, lakini sijui kama atanielewa. Sitamwambia, akija kujua undugu wetu sitakufa. Kwanza nijiweke kinga kuhusu mshikaji wangu, sina jinsi. Lazima nitafanya kila njia kumrudisha. Kipara atanisamehe kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, anajua umuhimu wake.
Suzi, ulikuwa wapi? Nimekutafuta muda mrefu bila mafanikio.
Nilikuwa kwa ndugu yangu.
Oh, kumbe. Pole na msiba ndugu wangu.
Asante.
Mbona kama uko sare?
Nipo kawaida.
Sawa, mimi ndo niko naenda msibani huko, tunaweza tukaongozana.
Sawa.
Naona umepazoea sana hapa.
Nimekupigia simu Abi, haujapokea, ndio maana mimi nimekuja.
Hili nakupa onyo la mwisho. Ukikanyaga tena hapa, kitakachokukuta ni haki yako.
Abi,
Yeah.
nasema potea.
We, umeingiaje hapa?
Mlango ulikuwa wazi.
Lakini si unajua sio salama wewe kuwepo hapa.
Usijali. Zile dawa ziko wapi?
Hizi hapa.
Lakini kwa nini umeziulizia?
Una uhakika hizi dawa zinaweza kunizuru mimi?
Sandra,
Inaonekana wewe ni mkaidi sana. Ngoja leo nikufundishe.
Kweli kifo tunatembea nacho. Juzi juzi tu tulikuwa na Bibi Migomba.
Ah, ndio hivyo bwana. Mungu ametoa na Mungu ndo ametoa.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani nikapumzike basi baadaye.
Kipara, nina mazungumzo na wewe kidogo.
Suzi, pole kwa mara nyingine tena.
Asante. Ila nilikuwa na mazungumzo na Kipara.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache basi.
Kipara, hivi unajua mke wako ndo anahusika katika kifo cha mama yangu? Huo ndo ukweli, na kama unabisha nenda kamuulize.
Hapana. Sandra hawezi kufanya hivyo.
Najua kuna mengi huyajui kuhusiana na huyo Sandra, ila jioni tutaonana tuweze kuongea zaidi.
Sawa.
Wewe ni nani?
Unazungumza na mimi au kuna mtu mwingine unazungumza naye?
Kumbe ni wewe.
Vipi bwana? Mbona tunaleteana maigizo sasa? Hapa tulipo tuna matatizo, bado unaingiza maigizo ndani ya matatizo. Hivi utakuwa lini wewe? Mbona mambo ya kitotototo?
Sio maigizo bro. Macho sioni.
Umemfanya nini tena Sandra? Maana najua hawezi kukufanya hicho bila kumkosea. Na bila shaka huyo ni Sandra kabisa.
We acha tu. Yametokea makubwa.
Sandra, naomba tuongee mara moja.
Kipara, najua unataka kumtetea ndugu yako, lakini hii adhabu nilompa atakaa nayo hivyo hivyo kwa muda wa siku 3.
Unaweza kumpunguzia adhabu angalau mrudishie macho yake?
Hapana,
Na vipi kuhusu Bi Migomba? Kwa nini umemuua?
hii ni vita ya kiroho. Wewe binadamu mwenye macho ya nyama huwezi kuelewa.
Bado sijaelewa. Una misamiati migumu sana. Alafu sisi wengine tulitoroka shule. Nimekuuliza vipi kuhusiana na kifo cha Bi Migomba, wewe ndio umemuua?
Mimi sijamuua Bi Migomba, bali yule adui yangu ndiye alihusika na kifo chake.
Vipi? Amekubali?
Hapana. Amesema baada ya siku 3 ndo atakuja kukuponya macho na vitu vingine vyote.
Siku tatu zote hizo.
Suzi, vipi?
Unajua nimeshindwa kukaa pale kwa sababu ya upweke. Nimemzoea sana mama yangu.
Pole sana. Na isitoshe nalijua hilo. Sasa mimi naona ungeenda kwa Wini tu.
Kipara, wewe ndio mtu pekee wa kunipa faraja katika kipindi hiki kigumu.